Mungu wetu chini ya jua. Basi nami na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyejaa neema na rehema zake, kunipa tena kibali cha kusimama mbele za Mungu katikati ya madhabahu takatifu na mbele zenu pia. Atukuzwe Mfalme. Sijasimama hapa kwa ufahamu wa kibinadamu au kwa akili zangu mwenyewe, hapana, bali nimesimama mbele zenu mahali hapa kwa kibali maalum kutoka kwa Baba aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Hivyo nakusihi mwana wa mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana, tuliza akili yako mbele za mfalme. Niko leo mwenyewe mfalme Zumaridi, Ijumaa ya leo nimekuja kukupa mkono kwa sababu ya utukufu wa Mungu ujao. Sema amina, mwana mfalme. Sema amina tena, mwana wa mfalme Zumaridi. Nimekuja kuweka madini ya zamani, maandalizi ya mlima wa tisa, mlima ambao umejaa utukufu, umejaa vitu vingi vya zamani, vitu vya zamani. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Hivyo ninamshukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa neema na rehema zake kunisimamisha katika cha madhabahu mahali hapa kwa habari ya kusema na roho zake. Sema amen. Hivyo nakusihi mwana wa mfalme, tuliza akili yako vizuri mbele za Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha mfalme Zumaridi. Tuliza ufahamu wako vizuri, tuliza akili yako, mwambie mfalme, naomba niguse, niguse jioni ya leo, nikapokea mkono ambao utanifanya nipate maandalizi ya mlima ujao wa kuwekewa alama ya uzao wa kwanza wenye ahadi. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Ahimidiwe mfalme tena baba yetu, ahimidiwe baba yetu Mungu chini ya jua. Hivyo nakusihi kabisa ufahamu wako utulize mbele za Mungu. Mtuliza kabisa akili yako, tuliza ufahamu, ndiye Baba gusa, Baba niguse, mfalme wa amani, na tutegemea wewe, sina tegemezi lingine Baba. Tegemeo langu ni wewe Mungu, niliweka chini ya jua ndani ya mfalme. Sina tegemezi lingine hapa chini ya jua, bali nakuamini wewe Baba. Wewe ndiye msaada wangu katika maisha yangu ya roho mpaka ya mwili. Sema amina, mwana mfalme. Kona msii Baba, maana mlima wa tisa, mwana mfalme Zumaridi, mlima wa tisa nikatafunua, mlima wa 10 ndio hatuwezi kuelezea. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Mlima wa tisa na wa 10 nikatafunua, wanatuisha Baba. Lazima tujipange wapokeaji, maana ni siku za mwisho mwisho kupokea, ni siku za mwisho kupokea madini ya zamani, wana mfalme. Ni siku za mwisho. Shetani anakwenda kufungwa mnyororo kuzimu pale, anatulia kule kuzimu, anasubiri hukumu yake. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Anafungwa mnyororo, anaambiwa kaa, subiri ya hukumu, katupu jehanamu ya moto. Umetesa wanadamu duniani miaka mingi sana, umeifanya dunia kuwa yako miaka mingi sana, umemiliki wanadamu miaka mingi sana, umewanyanyapaa, umewatesa wanadamu miaka mingi sana. Sasa yatosha, imefika kikomo. Wanadamu wote arudi katika mkono wa Mungu Baba anatengeneza chini ya jua. Sema amina. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Kwa hiyo wewe ni kazi kwako kuandaa roho yako, kazi kwako tu. Yeye anakuangalia, yeye Mungu anakuangalia wewe, anaiangalia roho yako umeiandaaje ili apate kuweka alama ya uzao wa kwanza. Ni ibada ya alama ya uzao wa kwanza wanadamu. Tunakwenda kupigwa chata ya uzao wa kwanza, tunakwenda kupigwa. Yoyote atakayekuja tumeshapigwa chata, huyo Mungu atamhesabu kwamba ni uzao wa pili. Sema amina, mwana mfalme. Baba anakwenda kufunga hesabu mlima wa tisa, anakwenda kuifunga hesabu ya watumishi wake katika uzao wa kwanza. Anaenda kufunga hesabu na kuweka alama. Sema amina, mwana mfalme. Kwa hiyo wanadamu, wana mfalme Israeli, kila mmoja amwambie rafiki yake ambaye ni mtoro, usipopigwa alama mwanadamu ya uzao wa kwanza ikakukosa, ina maana hata mbingu usizani kama utaipata, kwa sababu hesabu inafungwa. Kitabu kinafungwa cha uzao wa kwanza, kinaenda paradiso. Sema amina, mwana mfalme. Hilo ni tukio moja matata mwanadamu. Wewe unaweza kuona kawaida kwa sababu hauoni kwa macho ya roho, hauoni. Kama ungekuwa unaona kwa macho ya roho, ungevuta hata ndugu zako ukaambia twendeni angalau tu alama iwafikie. Sema amina, mwana mfalme. Kwa hiyo nakusihi mwana mfalme Israeli, endelea kudai ndani ya roho yako, endelea kutuliza akili mwanadamu.
Mbingu ikitazama inakuta uzao wa kwanza. Mbingu ikiangalia inaona ile alama uzao wa kwanza huyo. Mbingu ikitazama inakuona piga chata ya uzao wa kwanza. Uwe Pasiasi, uwe Nyamanoro, uwe Kiseke, uwe PPF, uwe Kilimahewa, uwe Igoma, uwe wapi, kona zote mwanadamu. Baba anapotazama mbingu inapoangalia inakuta chata ya uzao wa kwanza umepigwa chata ya ajabu imetulia pale. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Shetani ana alama zake. Wanaenda kujiunga Freemason wana alama zao. Wamepigwa alama na shetani katika ulimwengu wa roho. Kawapiga alama wote wanaokwenda katika mitandao ya kishetani. Shetani kawapiga alama. Sema amina. Hao ni wafanyakazi wake. Kawapiga alama, iwe ni kwenye mkono, iwe ni kwenye uso, iwe ni kwenye mguu, iwe kwenye paja. Wana alama katika ulimwengu wa roho wamewekewa na baba yao shetani. La lazima mwana mfalme Zumaridi Baba kuweke katika kumbukumbu zake. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Ahimidiwe mfalme, mpigie makofi Mungu chini ya jua. Piga makofi yenye uhai mbele za Mungu. Lazima Mungu ndani ya ufalme aweke agonge muhuri kwa mtoto wake mzao wa kwanza. Unaweka muhuri, unaingia katika hesabu kamili ya uzao wa kwanza. Sema amina mwana mfalme. Kazi kwako mwanadamu kuiandaa roho yako ndani ya mlima wa tisa. Kazi kwako mimi Ijumaa ya leo ndo naaga, Ijumaa ya leo ndo namaliza, naenda kupanda kumdai Mungu wa majeshi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Sema amina mwana mfalme. Naenda kiwa Baba, umeniahidi alama tena ukanisimamisha na shahidi Baba. Uliambia alama nikasimama kuhubiri, ukasimamisha na shahidi Baba, umemtokea kusema naye, ukasimamisha na shahidi kwamba umesema naye kwa habari ya alama, hata ujumbe hajaniletea akaja akausikia katikati ya madhabahu. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Akaja akausikia katikati ya madhabahu ujumbe ambao umenipa mimi Baba, ukaleta na shahidi mwingine Baba. Shahidi akasimama akausikia ujumbe na hajaniambia. Sema amina mwana mfalme. Kwa hiyo ni wewe Baba, kusudi lako ulisimamisha shahidi ili kusudi hata mimi nisije nikasema ni fahamu zangu. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Kwa hiyo nakuomba mwana mfalme, roho yako idai, usije ukapita mwanadamu na uzao wa kwanza. Kumbuka Mungu tangu tumeanza maombi hajawahi kutuonyesha nchi ya ahadi. Tangu tumepanda mlima wa kwanza, tangu tumeomba miaka yote, hata ukiweka mlima huko, maombi ya miaka yote tunasota katika maombi, tunasota mwaka 2010, 2011 mpaka leo 2018 alikuwa hajatuonyesha habari ya nchi ya ahadi. Alikuwa hajatuonyesha. Waseme labda nilisahau mimi. Wasema nabii wote kanisani. Sema mimi mwana mfalme. Alikuwa hajatuonyesha nchi ya ahadi tuliyoiendea, nchi yenye maziwa na asali, nchi yenye baraka, nchi yenye mafanikio, nchi ya kupendeza, nchi ambayo ya kuishi na kuenjoy ndani ya Mungu wa Zumaridi. Sema amina mwana mfalme. Kwa hiyo lazima Baba afanye utaratibu wake, aweke chata zote, watumishi wake wote awapige alama. Tumeteseka sana katika imani hii, tumeteswa sana, lakini tumevumilia, tutumo tu hatumoki. Tumehangaika sana na majirani, tumehangaishwa sana na ndoa zetu, tumehangaishwa sana na baba na mama, tumetengwa na ndugu. Tunapoelekea ni pazuri, paradiso. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Haleluya! Ndivyo alivyo. Tumepitia misuko mingi sana, mikiki mikiki ya kutosha, kupitia imani ya Mungu wa kweli. Sasa inafikia wakati sasa Mungu anasema angalieni mnapoelekea, tazameni mwanga uwapo. Tazama hiyo nchi imebakiza Simama. Wengi wao walikatika na kufa, kata tamaa na kuvunjika moyo. Wengi walifia jangwani. Sema amina, Bwana mfalme wa Israeli. Simama mwanadamu, dai. Dai kabisa. Mungu ana makusudi yake. Hawezi akatenda Mungu jambo kama hajapangilia. Lazima aweke mipangilio yake. Yeye ni Mungu. Sema amina, Bwana mfalme. Yeye ni Mungu. Ana mipango zaidi ya mwanadamu. Na mipango yake mwanadamu hawezi akaipindua au akaiharibu. Lazima mipango yake iende tu. Alichokipanga mpaka kitimie, ndipo anaingia hatua ya pili. Na hapa kinatimia, anaingia hatua ya tatu. Ndivyo ilivyo mbele za Mungu wa majeshi. Sema amina, Bwana mfalme ZumaridiNews. Haleluya, mwana wa mfalme ZumaridiNews. Kaa rohoni kabisa. Tuliza akili yako mbele za Mungu. Tunataka uongo ukaweke wazi na ukweli ukaweke wazi na Baba aliyeziumba mbingu na nchi. Mwana wa mfalme ZumaridiNews. Usicheze na sadaka imemtikisa Mungu. Sadaka imemtikisa Baba. Sadaka haijawahi kutokea tangu agano la kwanza mpaka agano la Kristo ya mitume. Haijawahi kutokea sadaka kama hiyo ya kumgusa Mungu mpaka akachanganyikiwa. Sema amina, mwana wa mfalme. Sadaka inakwenda kutenda makubwa katika uso wa dunia. Sadaka inakwenda kukomboa dunia. Sadaka inakwenda kuweka amani katika uso wa dunia. Sadaka inakwenda kuweka upendo, umoja, mshikamano katika uso wa dunia. Sema amina, Bwana mfalme ZumaridiNews. Usicheze na sadaka mwanadamu. Sadaka imenona. Sadaka inamwaga mafuta. Baba kiangalia inasema. Sema amina, Bwana mfalme. Inazezema ile sadaka na bado. Sema amen. Say amen. Sema amen tena. Simama kiume mwanadamu. Dai kabisa. Sema Baba, usinipite katika alama hii. Baba, usiniwekee X Baba, nisaidie tu. Nisaidie. Usiniwekee X, maana unaweza kupigwa X kwa sababu ya roho yako ulipo. Wewe unafikiri imepigwa alama ya uzao kwa Mungu kwa kuwekea X kwa sababu ya kuja kwa mazoea. Unaona kama ni jambo la kawaida katika mipango ya yeye mwenyewe. Anaendelea kupanga. Sasa tangazo wewe unakuja kwa mazoea, anakupiga X, haumo. Jibu kwamba haumo kwenye kitabu, haumo cha kumbukumbu cha uzao wa kwanza. Tuje tunadai ndani ya roho zetu. Tukio kubwa sana hilo. Tulishazoea tu alama za kawaida. Hii ni alama ya watu wote uzao wa kwanza, imekuja special. Sio za siku zote. Hiyo ni alama special kwa uzao wa kwanza wote. Hiyo ni hesabu. Inapigwa hesabu ya uzao wa kwanza na mgongo wa muhuri. Sema amina, Bwana mfalme. Endelea kusimama mbele za mfalme. Simama kabisa mwanadamu. Dai tu. Roho yako iendelee kumimina kububujika. Dai kabisa ndani ya roho yako. Sema Baba, wewe ni Baba tu. Sina baba mwingine hapa duniani. Ni wewe Mungu ndani ya ZumaridiNews. Nimeona mengi sana kwa macho yangu yamekuwa shahidi. Wewe ni Mungu. Nimeona mengi sana kupitia macho yangu. Nimekuwa shahidi mmoja wapo kwamba wewe ndiye Alfa na Omega. Ni mengi nimeyashuhudia kupitia macho haya. Hata kama sijaona maono, nimesikia kupitia masikio yangu. Nimeona kupitia macho yangu. Mimi nimefanyika shahidi wako. Wewe ndiye Alfa na Omega. Simameni watumishi wa Baba. Tumekaribia kuvuka. Tumekaribia kutoka jangwani. Tumekaribia kutoka, vumilia. Simama kabisa, simamia huduma uliyokabidhiwa na mfalme. Simama nayo, tembea nayo, anguka nayo, inuka nayo, songa nayo mbele. Songa nayo mbele mwanadamu. Sina uongo na propaganda hapa. So kama ningekuwa na uongo, nisingekuwa natamka neno hapa kisha atokea shahidi aliyeona. Mungu analeta shahidi. Ndivyo ilivyo. Kitu Kitu kinaona na watu watano wanne wanakuwa na mashahidi wa kuthibitisha ujumbe huo kwamba umetoka paradiso kwa Mungu Baba. Wanatokea uthibitishaji. Hii ibada Baba nimeiona yote Baba leo, na sijamsimulia mtu Baba, nimeona 1, 2, 3, 4, 5 Baba, nashangaa na kutana madhabahuni Baba. Hakika wewe ni Mungu Baba, nishike, maana haya ni hukumu kwangu Baba. Chapokwenda kile Baba tahukumiwa na haya haya nayoona, kisha nayaona kwa macho Baba, nayashuhudia, imefanyika kuwa shahidi. Sema amina, mwana wa mfalme. Nimefanyika kuwa shahidi Baba, kwa macho yangu nimeona, kwa masikio yangu nimesikia, naelezwa, na kuja ibadani naelezwa tena kama nilivyoelezwa usiku nimelala. Nimekuwa shahidi Baba, nishike. Kama Baba anapotoa ujumbe kisha analeta shahidi, anasimama pale. Sikusema na wewe. Je, huyu ni Zumaridi leo ongea hapa? Haya nimesema na wewe, umemwambia Zumaridi? Sijamwambia. Ndipo ujue mimi ndiye Alfa na Omega ndani ya Zumaridi. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Ndipo utambue mimi ndiye Mungu wako. Nimeweka makao na kuthibitishia kwa matendo. Nasema na wewe, kisha unakuja unaniona nasema tena ndani ya mwili wa mfalme Zumaridi yale ambayo nimesema na wewe usiku. Ndipo utambue kwamba huyu ni Mungu, sio mwanadamu, ni Mungu Baba. Maana amenitokea kwa sura ya mfalme akanieleza ibada yote, na leo nakuja nathibitisha ibada tena kwa mwili wake wa kibinadamu. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Ndipo utambue mimi ndiye Mungu wako, nimeweka makao na kuthibitishia kwa matendo. Nasema na wewe, kisha unakuja unaniona nasema tena ndani ya mwili wa mfalme Zumaridi yale ambayo nimesema na wewe usiku. Ndipo utambue kwamba huyu ni Mungu, sio mwanadamu, ni Mungu Baba. Maana amenitokea kwa sura ya mfalme akanieleza ibada yote, na leo nakuja nathibitisha ibada tena kwa mwili wake wa kibinadamu. Tumefanyika kwa zaidi. Simameni, ni mambo mengi watumishi wa Baba. Baba anayathibitisha mbele yetu. Ni mengi tunayaona, tunakuja kuyathibitisha kwa macho yetu. Mungu Baba anazidi kudhihirisha mimi ni Mungu. Tazama nilichosema na wewe na hujamwambia mfalme, umekisema madhabahuni. Mimi ndiye Alfa na Omega, mimi ndiye mwanzo na mwisho, hayupo mwingine yote duniani. Sema amina, mwana wa mfalme Israeli. Tusadiki na kuamini, tutoe roho za mazoea tupate neema ikae juu yetu, tutoe roho za chuki tupate neema. Neema tumedondokewa, Mungu amedondosha neema yake chini ya jua. Tuitembelee neema hiyo mwanadamu, tembea na neema hiyo. Hapa hatuna uongo wala usanii katika imani hii, hakuna longolongo. Hapa ni Mungu wa kweli amekuja kwa dunia kuisaidia, kuipa pumziko la haki. Sema amina, mwana wa mfalme Israeli. Kuipa dunia pumziko la haki. Endelea kusonga mbele na kusimama mbele za Mungu aliyekutengeneza. Tena endelea kukaa katika uwepo wa Mungu. Tafakari. Kaa na kutafakari kwa habari ya hudumu uliyopewa. Sema amen. Sema amen tena. Nitakushangaa sana mwanadamu aliyekabidhiwa kalamu unaichezea. Maana nikiangalia bila kama naona giza mbele yako. Nitakushangaa sana. Umedondoshewa kalama. Kalama yoyote iko ndani yako. Halafu kaichezea. Bila kalama naona giza. Hakuna mwanga nauona. Naona giza tu. Ndio uliona watumishi wa Baba. Simama kabisa. Simama kipawa ulichokabidhiwa na mfalme. Mfalme ana haja nawe. Mfalme anatembea jopo la wanadamu wengi wakiwa wamepigwa alama ya uzao wa kwanza wenye ahadi.
Ufahamu wako toa kwenye nguo, kwenye sherehe, usimamishe hapo napokuambia. Sema amen. Sema amina, mwana wa mfalme. Simamisha hapo napokuambia ufahamu wako, akili yako, mawazo yako, usinipite Mwokozi, usinipite mkombozi wangu. Baba, naomba unipe, uliweke ndani ya hesabu yako Baba, uliweke ndani ya hesabu yako Baba, nisije nikaingia kwenye hesabu ya kuzimu, nisije nikaingia kwenye hesabu ya shetani. Baba, naomba hesabu yako Baba, nisaidie. Na shetani analitambua ukawa mlima wa 10 na kwenda kukamatwa. Sasa hivi utafanya kazi ya ajabu kwa baada ya kukamata wewe. Na mimi ndio maana nakufundisha kujenga wewe msimamo. Weke msimamo kwa kile chokupandia, ili kusudi siku ya tukio lenyewe ukute ufahamu wako umekalia hapo, ili Baba apachike cha kwake. Sema amina, mwana wa mfalme Swahili. Sema tena amina, mwana wa mfalme Swahili. Tembea ukitambua kuna nini mbele yangu. Tuache kabisa roho za kuwa tunazoea milima. Kila mlima niliongea jana, kila mlima una kitu chake na cha muhimu kwako. Kila mlima, yeye Mungu sio mjinga mpumbavu kuweka milima 10. Yeye anajua ndani ya milima 10 kuna kila mlima kuna kitu chake amekipanda pale. Kila mlima kuna kitu amekiweka ndani ya mlima. Ameweka hesabu 10. Mlima wa kwanza anajua anaweka nini, wa pili mpaka wa 10, wa 9, wangapi? Kwa hiyo wewe unatakiwa utambue kwamba nisiweke mazoea, nidai ndani ya roho yangu, roho yangu ipate kububujika na kutetemeka na kuogopa mbele za Mungu, ili Baba atazame roho yangu asije kaniacha ndani ya hesabu ya uzao wa kwanza. Tumeonyeshwa nchi ya ahadi watu watatu, sio moja. Kwa mmoja tungesema ametunga labda maono. Watu watatu wakaletewa nchi ya ahadi, wakati hatujawahi kuona nchi ya ahadi, hajawahi kutuonyesha. Maono ni mengi sana ambayo tunayaona, lakini hatujawahi kupewa ono la nchi ya ahadi. Sema amina, Bwana mfalme. Kwa nini Mungu leo atupe na atuonyeshe na hatua, atuonyeshe na hatua zilizobakia? Na mambo yote yanaanza katika ulimwengu wa roho, kisha anakuja kutimiza katika mwili. Anatuonyesha nchi ya ahadi katika ulimwengu wa roho, anakuja anaitimiza kwa macho ya damu na nyama, tunaishuhudia. Bwana mfalme, simama sana, simama sana Bwana mfalme Israeli. Tembea ukitambua mimi ni mzao wa kwanza. Baba, usinipite kwenye alama. Wote kabisa, wote kanisa zima, mpaka mmoja usije ibada leo. Nendeni mkawaambie Baba aliyoongea. Kama umenizoea, shauri yako. Ukiwa umezoea aliyoyatamka, sasa mtafute kiongozi mwingine akutamkie. Kama umezoea aliyoyatamka mimi umeona ni ya kawaida, tafuta sasa baba mwingine atamke mambo ya kimbingu yashike hayo. Na kama hayupo baba mwingine zaidi ya Zumaridi, basi unapaswa usadiki na kuamini semacho mbele yako leo katika madhabahu hii. Usadiki na kuamini. Hata wote mnaoangalia YouTube, mnaofuatia YouTube, hata ninyi Mungu atawapiga tu alama ya mfalme ya uzao wa kwanza. Sema amina mwana wa mfalme. Sema amina tena mwana wa mfalme. Kila mmoja anapaswa atambue. Kwa nini baba anasema haya? Nijipange kabisa nisije nikapitwa. Na ujipange kweli. Kama ni maombi ya wiki, anza maombi. Usije ukawekewa alama nyekundu mwanadamu. X hatari. Omba kabisa ndani ya wiki yote. Kama ni nyumbani kwako, piga goti. Kama ni wewe, piga goti. Alama chata ya uzao wa kwanza wote waliopita katika mapito magumu, waliopita katika mikiki mikiki ya maisha.
Wakati wenu wa kuona utukufu wa Mungu katika maisha yenu. Wewe kutuonyesha nchi ya ahadi. Weka kii. Yote ambayo anayatoa hajawahi kutuambia habari ya sumaku. Hajawahi kutueleza kwamba kuna sumaku watu kwa tuijui. Kitu tukaambiwa sumaku ya kuvuta watu kupitia karama yako. Sema amina Bwana mfalme mzuri. Kibali cha kukubalika duniani kote umepewa. Yote hayo ni vigezo kupitia huduma yako. Sumaku ya kuvuta watu unawakalisha na kusikiliza umepewa. Leo nakwenda kuwekewa alama ya uzao wa kwanza. Wote naingia kwenye hesabu ya uzao wa kwanza na kumbukumbu inaenda katika ufalme. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Sema amina tena mwana wa mfalme. Kila mmoja anapaswa adai ndani ya roho yake. Tudai Mungu hakawii wala hawahi. Yeye anajua majira yake yamefikia kipimo gani. Sema amina. Huyu ndiye Alfa, kuna mwingine. Kila mmoja anapaswa adai roho yake ijae na utukufu. Adai, atembee adai, alale adai, amke adai. Dai kabisa, dai. Hakika siku ya mlima wa tisa utashuhudia nguvu. Dai kabisa, anataka nikuthibitishie kinachokaa ndani yako. Dai, nataka nikithibitishe kinachoweka makao, dunia yote ishangae ninachokipanda ndani yako. Na uzuri, kila ibada tunachukua kumbukumbu na tunapaki. Dunia yote ithibitishe unachokipokea, ithibitishe kwa macho. Baba yako na wapa hiki yote waona, ndivyo hivyo. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Sema tena amina mwana wa mfalme. Ndivyo ilivyo. Dunia itakiwa ithibitishe kwa macho, sio kusimuliwa. Kwa macho ione, kwa masikio isikie. Matendo makuu ya Mungu yanaanza kutokea kwa watoto wa siku hizi waliokuwa wanapandiwa vitu vya kimungu ndani yao. Sasa vinaanza kudhihirika kwa macho ya damu na nyama, vinaanza kutokezea kwa macho ya damu na nyama, vilipandwa na kujengwa katika roho, sasa vinaonekana kwa dunia yote. Songa mbele mwanadamu, songa, songa. Usiposonga mimi nazidi kupepea. Songa, shika shati yu katika ulimwengu wa roho kama ZumariDi, katika roho kabe babu, usiniache, ni tunakwenda mpaka mbinguni, mpaka paradiso, niko na wewe, nimeshikilia goti. Sema amina mwana mfalme ZumariDi. Tunasonga mpaka paradiso, tunasonga mpaka duniani, na mwisho wa siku tunaingia paradiso. Sema amen. Na mwisho wa siku tunaingia wapi? Tunaingia paradiso kusifu na kuabudu mbele za uso wa Mungu. Sema amen. Sema amen. Ndivyo ilivyo. Tusonge mbele, tutende makubwa Mungu ndani yetu, tutembelee dunia yote tukitangaza habari njema za ufalme katika uso wa dunia, tukitangaza uweza na nguvu zake Mungu ndani ya kifua cha ufalme ZumariDi, tukiokoa na kuponya na kubariki na kusamehe dhambi za wanadamu. Sema amina, mwana wa ufalme. Mwanadamu anapaswa kuhesabiwa haki.
Kumbukumbu ya baba yao waliotengeneza. Lazima atokee wapiganaji wa kuwapigania wanadamu waliokuwa mateka ya shetani. Lazima watokee wapiganaji mashujaa walioshinda majaribu yote. Mtu yeyote anayeshinda majaribu anaitwa shujaa. Mtu goigoi akijaribiwa kidogo ameteleza, huyo sio shujaa, wala hawezi akapata kitu kwa Mungu wake. Sema amina, mwana wa mfalme Zubeida. Sema amina, mwana wa mfalme Zubeida. Shujaa ni yule ambaye anayepambana na majaribu ya aina yote, majaribu ya aina zote yajapo mbele yake, anakabiliana nayo bila kumtukana Mungu. Huyo lazima ataitwa shujaa hapa duniani. Kama wanajeshi walipigana vita ya Uganda huko, wakipigana na Idi Amin, walifia kule wanajeshi wengi sana. Waliorudi pamoja na kwamba walikuwa na chawa, walivyorudi waliitwa mashujaa na chawa zao, waliitwa mashujaa, wakafanyiwa sherehe kubwa na kupandishwa vyeo. Mmoja wapo ya japokuwa walirudi wanachawa, pamoja na kuwa na chawa walikuwa nazo, lakini walirudi wakainuliwa, wakaitwa mashujaa. Wameenda kupigana Uganda, wamerudi goigoi, wamefia kule. Sema amina, mwana wa mfalme Zubeida. Sasa kuna mashujaa wa Mungu. Huo ni mfano wa kibinadamu. Tunaingia katika roho, mfano huo tunautazamia. Say amen. Say amen. Tunatazamia mtu ukikombolewa na Mungu wa kweli, usipokuwa shujaa, shetani anakukwanyua. Hata kama ungepitia pito gani, lazima ulivuke, ndipo utakuja jina shujaa wa imani. Jina shujaa wa imani, watu walipata kile mama mwanadamu. Shujaa wa imani unapata hiyo jina kupitia mapito yote ambayo umepitia na hujamwacha Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hapo unaitwa shujaa wa imani, jemedari wa imani. Sema amina, mwana wa mfalme Zubeida. Sema amina. Wote uzao wa kwanza tunatakiwa tuwe mashujaa. Hata ingekuwa jaribu gani, tafuna. Imeandikwa, mwenye imani hula vyote, dhaifu wa imani hula mboga tu. Mwenye imani anakula vyote, anatafuna. Sasa kwa sababu maandiko yameandikwa, mwenye imani kula vyote, kula nyoka. Tafuta nyoka, panya, nini, kunguru, nini, kula. Sasa imeandikwa mwenye imani kula vyote. Hayo ni mafumbo, fumbo la imani. Mwenye imani hula vyote, dhaifu wa imani hula mboga tu. Mimi hiki sikiwezi. Hiki hapa napasua, hapa hamna. Huna imani. Huna, wewe ni dhaifu, toka. Hufai kuingia paradiso. Sema amina, mwana wa mfalme. Kula vyote ni majaribu yanapokuja mbele yako unatafuna. Hutukani. Jaribu lolote. Sio mbona Mungu ameachia kwetu, mbona unamwambia mbona Mungu wewe? Mbona Mungu hajasema mbona nimekuumba wewe? Jambo lolote linalotokea katika safari ya wokovu, kama ukijua hilo ni jaribu lako, umepokea kitu cha thamani. Mungu hawezi kumsahau mwanadamu aliyemtengeneza mkono wake. Hawezi kusahau, ila mwanadamu anaweza msahau mwanaye akamzaa na kumtupia chooni, maana ni mwanadamu. Mwanadamu anaweza kanyonga mtoto wake, tena akamnyongea reba, taki kuzaa, akamnyonga au akamzaa Sababu ya majaribu. Mungu Baba hawezi kumtoa mwanadamu, ila mwanadamu ndiye anayemtupa Mungu, ndiye anakuwa mwepesi wa kudhihaki, anakuwa mwepesi wa kutukana, anakuwa mwepesi wa kulalamika. No, ukiamua kukombolewa, vumilia kila hali ijayo mbele yako. Umepokea madini ya thamani, umepokea nyekewa, umepokea baraka, umepokea neema. Kila hali inakuja mbele yako kwa sababu umempata Mungu wa majeshi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kwa jambo lolote linalokuja mbele yako, kabiliana nalo. Umebeba kitu cha thamani, umebeba madini ya thamani, umebeba kitu cha thamani. Mwanadamu. Lazima ukabiliane na chochote kile. Ndipo chaguo la mama katika maisha yako, kwa sababu haujabeba fisi, haujabeba mbwa, haujabeba panya, haujabeba ng'ombe, umebeba madini ya thamani. Lazima usongwe, lazima usongwe, lazima usongwe. Umebeba mbingu mwanadamu, umebeba mbingu mwanadamu, lazima usongwe, lazima ufuatiliwe. Umebeba mbingu iko ndani yako, na shetani hahitaji uende mbinguni, lazima asimamishe majaribu. Usipokuwa imara, unadondoka, unaanguka, unateketea, unapotea, unatokezea kuzimu, unatokezea jehanamu, kwa sababu haujawa imara na majaribu yako mbele yako. Sema amina, mwana mfalme. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Lazima usimame. Unapokea madini ya thamani. Huwezi kailisi mbingu kilele mama mwanadamu. Huwezi kaingia mbinguni kilele mwanadamu. Lazima usimame kiume, utetee ufalme uliokaa ndani yako. Lazima usimame kiume, utetee ufalme ulioupokea. Umefanyika shahidi. Nani asiyekuwa shahidi katika imani hii? Nani asiyekuwa shahidi? Hata kama ukimwacha Mungu, umekuwa shahidi mpaka kuzimu kwamba Zumaridi ni Mungu. Umekuwa shahidi mpaka mbinguni, utakuwa shahidi yangu tu. Umeubeba ufalme, unatembea na ufalme ndani ya roho yako. Nani anapenda ubebe ufalme wewe? Nani anapenda mafanikio wewe? Lazima kufuatilie, lazima shetani akae ndani ya wanadamu kisha kuvunja moyo. Hata wanadamu waliomo kanisani humu, kuna wengine shetani anawatumia kwa kuvunja wenzao humu kanisani. Yes, ndivyo ilivyo mwanadamu. Mbingu si la mama mwanadamu, si la mama kuingia paradiso kusifu na kuabudu, si la mama kurithi ufalme wa mwanadamu, si mchezo kuingia katika ufalme wa mwanadamu. Lazima utapigana, lazima.
Nini mbele za Mungu? Niseme nini mimi Zumaridi mbele za Baba? Huyu ni Mungu, sijui niseme nini. Sijui nichore chini ndio mnielewe. Sijui nichore chini ndio mnielewe ni Mungu. Sijui nifanye nini mnielewe ni Mungu karudi. Sijui nifanye nini mwanadamu ili muelewe. Dunia nzima nifanye nini mnielewe kwamba Mungu amerudi. Nifanye nini dunia? Mmejaa mabango na matusi. Niseme nini ili muelewe huyu ni Baba amejaa taifa lake? Niseme nini kanisa ili muelewe huyu ni Mungu amejaa taifa lake, ameirudia taifa lake lililokuwa limesahaulika, lililokuwa limepotea, lililokuwa limejaa laana, lakini leo limekumbukwa. Taifa limekumbukwa, taifa limekumbukwa, taifa limekumbukwa, taifa limekumbukwa. Uliye nabii, uliye mtume, uliye mwinjilisti, uliye mchungaji na mwalimu, kaa ukijua kwamba nimegeuka kuwa shahidi wa Mungu ndani ya mfalme Zumaridi, wa Mungu ndani ya mfalme Zumaridi. Nimegeuka kuwa shahidi. Asante Baba, asante Mfalme. Sajua nimegeuka kuwa shahidi, nimegeuka kuwa shahidi wa ufalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Geuka, tuache mazoea, tuyaweke pembeni mazoea. Baba ana haja na roho zetu, ana haja na roho zetu, anataka tutumie apendavyo, anataka tutumie apendavyo, anataka tende makubwa ndani yetu, anataka inue vilema vyote ndani yetu, anataka ishangaze dunia ndani yetu, anataka afanye makubwa ndani yetu. Maana Mungu kama huyu duniani kote hayupo. Mungu kama huyu duniani kote hayupo, hayupo, hayupo. Nasema hayupo, hayupo. Mungu kama huyu, oh Baba, hayupo. No, no, hayupo. Mungu kama huyu hapa, anayekomboa, anayetenda, hayupo, hayupo. Tufanye nini? Tuungane, tuwe kitu kimoja, watumishi wa Baba. Tuache majungu na masengenyo, tuache tabia za kidunia, tuungane, tuwe kitu kimoja, tuungane. Tabia za kidunia tupa pembeni, tupa, tupa, tuungane, tuungane, tukalikomboe jahazi lililozama, tukakomboe dunia iliyozama. Sadaka imeshangaza watakatifu, sadaka imeshangaza makerubi, sadaka imeshangaza mafarasi, sadaka imemshangaza Mungu Baba. Wewe umechukua hatua gani? Umechukua hatua gani Mapetro? Umechukua hatua gani? Umechukua hatua gani Mapetro? Una hatua gani mwanadamu? Umechukua hatua gani? Umechukua hatua gani kupitia sadaka hii? Unatafakari lakini, au unatafakari kula wali tu, au unatafakari kuvaa tu, unatafakari lakini, unatafakari umechukua hatua gani? Kanisa zima, watumishi mbalimbali, viongozi mbalimbali, wazee wa kanisa, unachukua hatua gani kupitia sadaka hiyo? Wazee wa kanisa, viongozi mbalimbali, manabii na mitume, mmechukua hatua gani kupitia sadaka iliyoko mbele yako? Mmechukua hatua gani mwanadamu? Hatua gani ulionayo? Au umejaa mazoea? Hakika mtaachwa na msitaki aachwe mwanadamu hata mmoja. Hakika mtatemwa na msitaki hata mmoja atemwe. Tusichukulie kawaida, sadaka imetoka kubwa sana. Sadaka hata mimi nashangaa, hata mimi nashangaa. Ni sadaka ya ajabu, ni sadaka imetikisa mbingu, mbingu nzima inashangaa, mbingu yote mpaka kina Kristo wanashangaa, kina Ibrahimu wanashangaa, watakatifu wote kina Isaya, Elia, Amos wanashangaa. Ni sadaka kubwa sana. Umechukua hatua gani wewe uliye nabii? Umechukua hatua gani uliye mtume? Au bado umejenga mazoea? Umechukua hatua gani uliye mzee wa kanisa? Au unaona kawaida? Au unaona kawaida? Sadaka unaona kawaida? Umechukua hatua gani wanadamu? Au mnaona kitu cha kawaida hicho? Jambo la kawaida hilo ni jambo kubwa linasisimua, ni jambo la kubwa, lakini napoona roho zenu naona nyepesi sana. Napoona roho zenu Hivi yote nisemayo ndivyo ilivyo mwanadamu, ndivyo ilivyo mwanadamu. Mmechukua hatua gani? Kanisa, mna hatua gani? Wa ofisi, mna hatua gani? Mna hatua gani katika ulimwengu wa roho? Mna hatua gani ofisi katika ulimwengu wa roho? Hamnaona kawaida? Au mmejiboteka mpaka roho zimeboteka? Mnaona kawaida? Sio jambo la kawaida hili, sio jambo la kawaida hili, sio jambo la kawaida. Unakwenda kuinuliwa, sio jambo la kawaida. Unakwenda kuinuliwa, sio jambo la kawaida. Unakwenda kutolewa chini kupandishwa juu, sio jambo la kawaida. Unakwenda kuona uthamani wa utumishi wako, sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida. Na washangaa kanisa, naona kama mnaona kawaida, fahamu zimejaa kwenye mavazi tu, haufikirii kupokea katika ulimwengu wa roho. Mnaona kawaida, mnaona kawaida, wanadamu, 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 mnaona kawaida. Tukio loko mbele yenu, tukio la ajabu, wani tukio la ajabu wanadamu, ni tukio la ajabu. Mpaka sasa hamwezi kuelewa kinachoendelea. Mbingu imeshateremka kwa habari ya maandalizi ya sherehe. Mpaka sasa tayari mbingu iko ikulu, imeshuka kwa habari ya maandalizi ya sherehe, kwa habari ya maandalizi. Hey, sadaka imetikisa mbingu, sadaka imeshangaza mbingu, sadaka imeliza mbingu, sadaka inakwenda kumfunga shetani, sadaka isiyo na manunguniko, isiyo na mawaa, isiyo na manunguniko, nyeupe, imejaa uvumba, imejaa manukato, imejaa manemane. Sadaka, sadaka nyeupe kama sabuni ya hisopo, sadaka nyeupe isiyo na manunguniko yoyote, imetikisa mbingu, imetikisa mbingu. Mbingu imeteremka, mbingu imeshuka, watakatifu wameshuka, malaika wanaandaa ukumbi katika ulimwengu wa roho. Mpaka sasa naona unaona kawaida. Tutoe mazoea. Amepigwa X. Nitalia sana, maana nimekujenga, nimekufundisha, nimekuelekeza. Nitalia sana ndani ya roho yangu kama nitamwona mtu mmoja amepigwa X nyekundu. Nitalia sana, roho yangu italia na nitashangaa sana mwanadamu kama nitakuona hujapigwa alama, umepigwa X, umepigwa X, umewekwa pembeni, umewekwa pembeni, umeshambuliwa kama mbuzi anavyoshambuliwa na kondoo na pembeni. Amepigwa X. Nitalia sana, maana nimekujenga, nimekufundisha, nimekuelekeza. Nitalia sana ndani ya roho yangu kama nitamwona mtu mmoja amepigwa X nyekundu. Nitalia sana, roho yangu italia na nitashangaa sana mwanadamu kama nitakuona hujapigwa alama, umepigwa X, umepigwa X, umewekwa pembeni, umewekwa pembeni, umeshambuliwa kama mbuzi anavyoshambuliwa na kondoo na pembeni. Mfalme Ismaili, wewe unachukulia kama kawaida. Atashangaa sana kama nitaona kabisa wana wa mfalme wengine wamewekwa pembeni, wamepigwa alama nyekundu, wamepigwa X. Nitashangaa sana wana wa mfalme Ismaili, maana nimekutangazia tangu Jumanne nasema, Jumatano nimesema, Alhamisi nimesema, Ijumaa naendelea kusema. Nitashangaa sana kama utabaguliwa kama kondoo na mbuzi wanavyobaguliwa. Nitashangaa sana mwana wa mfalme Ismaili. Nitashangaa sana. Acha mazoea, acha kawaida, acha kawaida mwanadamu, acha kawaida mwanadamu. Mungu anakwenda kuweka muhuri kwa watumishi wake ambao wamejitoa katika roho na kweli. Anakwenda kubagua na kuweka muhuri katika ulimwengu wa roho. Waliokubali mateso kwa habari ya Zumaridi, waliokubali kufa kwa habari ya Zumaridi, waliokubali kuteketea kwa habari ya Zumaridi, waliokubali kuangamia kwa habari ya Zumaridi, waliokubali kwa lolote ile, mimi niko tayari, niko tayari kwa lolote kwa habari ya Mungu wa Zumaridi. Hao ndio Baba ataweka alama.
Leo wameutambua ukweli wa Musa, wameutambua ukweli wa kiongozi Musa, wakiwa tayari wapo katika ulimwengu wa roho, ndipo wameutambua ukweli wa Musa. Waliomwona Yesu hafai, aliwafundisha au tumeshazoea, anaongea vitu vitokee ishirini na nani. Leo unatambua ukweli wa Yesu, wameutambua wakiwa katika ukuu, wengine kuzimu, wameutambua. Ukiwa katika mwili unaweza usitambue ukweli wa kiongozi aliyoko mbele yako, unaweza usitambue ukiwa katika macho ya damu na nyama, unaweza usitambue ukweli wa kiongozi aliyesimama mbele yako. Lakini ngoja utoke katika ulimwengu wa mwili uingie ulimwengu wa roho, ndipo utautambua ukweli wa kiongozi aliyesimama mbele yako. Simameni kiume. Huyu ndiye Alfa na Omega. Natamani sifanye nini ili unielewe. Huyu ni Mungu, hakuna ujanja hapa, never hapa. Ujanja uko nje, hapa ni kweli tupu. Hakuna ujanja mahali hapa, mahali hapa kuna ukweli tupu. Au uelewa mahali hapa? Simama kiume, roho yako itetemeke na kuogopa. Roho yako isijenge mazoea. Umesikia kwamba tumeonyeshwa njiani, umeona kawaida. Tushazoea maono mengi yanatoka hapa taratibu. Unampinga Mungu, unapingana Mungu wewe. Mungu umemuumba wewe. Unaona kama ni uongo, ni propaganda. Hapa hakuna uongo. Kama kuna uongo, hata wewe usingefunguliwa tatizo lako, usingefunguliwa shida yako uliyokuja na mahali hapa, usingefunguliwa. Hapa hatuna uongo, hapa hatuna porojo, hapa tuna kweli tu. Hakuna kakumba hapa, hakuna shaba eneo hili, hakuna shaba eneo hili, hakuna kakumba hapa. Hapa kuna dhahabu safi, kuna madini safi, kuna utukufu wa Mungu wa kweli alizitanda mbingu na nchi. Hakuna uongo. Tusigeuke mpaka wana wa Nuhu walimwona Nuhu mwongo, tapeli. Lutu wakageuka wakawa nguzo ya chumvi, wakalaaniwa. Unaposikia nguzo ya chumvi walipigwa laana na Mungu. Unaposikia watoto wa Nuhu waligeuka, sio watoto wa kibinadamu, watoto wa kiroho, kanisa lake, watu wake waliokuwa wanamwamini walimgeuka na kumwacha kumwona mwongo, wakapigwa laana na Mungu. Mungu aliwapiga laana kwa sababu kama ni ukweli wa Baba aliona ndani ya Nuhu, ndani ya Lutu. Kama ni miujiza waliona kwa macho yao, lakini walimuona kwamba uli muongo, wakageuka wakarudi nyuma, wakamwacha Mungu Baba. Ndani ya Lutu akawapiga laana. Naposikia nguzo ya chumvi, sio nguzo kama unaoiona kwenye televisheni. Nguzo ya chumvi walipigwa laana wote kabisa, waliogeuka na kumwacha walipigwa laana na Mungu ndani ya Lutu. Ndivyo hivyo unaposikia mke wa Lutu, sio mke, kanisa. Kanisa katika roho ni mke wa Mungu. Walilambwa. Kwa nini walilambwa laana? Kwa sababu waliyaona matukio ya Mungu kwa macho yao, walishuhudia ishara za Baba kwa macho Zile za wachawi unazisikiliza kwa masikio yako, zile za waganga wanakuja hapa, Mungu analeta, unasikiliza kwa masikio yako. Wale wagonjwa wamepona, unasikiliza kwa masikio yako. Au mtu amekuja na mimba tabia za mtoto wa fulani, unasikiliza kwa masikio yako. Usipobadilika na kugeuka na kumshika Mungu kupitia hayo, hayo yote yatageuka kuwa laana kwako, kwa macho yako yatageuka kubatiza laana, maana umeshuhudia, umeona. Mchawi gani anaweza kutoa siri ya uchawi kama sio Mungu kuingilia kati? Mchawi gani ulishamsikia mtaani anatoa siri za uchawi? Mchawi gani auliza, ulishawahi kumsikia mtaani anatoa siri za uchawi wake mpaka msukuli wake, mpaka kafara alizotoa? Macho yako yameshuhudia hayo mitaani? Macho yako yameshuhudia wapi? Hukumu wako usipogeuka. Hayo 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 ndiyo hukumu. Hayo. Hakuna mchawi anaweza kusema mtaani mimi ni mchawi akakiri, hata ungepiga mpaka ukaua. Hiyo ni agano ameifunga yeye na shetani kutotoa siri ya uchawi. Lakini leo mchawi anaitoa siri mpaka kafara alizomwaga, mpaka magari aliyoangusha, mpaka mipango yote anayopaka, anavyomchukua msukule anasema hapa, wewe unasikiliza. Hiyo ni agano la shetani. Mungu kwa nguvu ya Mungu ndani ya Israeli amelipindua, wanakuja kutoa siri, wewe unasikiliza. Utakwepea wapi wewe? Mtakimbilia wapi? Leo mnaabudu na watu waliokuwa wachawi, mnapishana nao, mnasalimia tukuze ufalme waliokuwa wachawi. Baba mwasogeza hapa mbele ya macho yako, unapishana nao, unawapa na mkono, unafikiri wewe utaponea wapi? Hapa ni kujipanga ndani ya roho zetu, ni kujipanga sawa sawa ndani ya roho zetu. Huyu ni Mungu, narudia tena. Huyu ni Mungu, narudia tena. Huyu ndiye aliyekuumba wewe. No discussion, hakuna majadiliano. Huyu ni Mungu, hakuna mjadala mwingine. Nasema huyu ni Mungu aliyekuumba. Hakuna majadiliano wala mjadala. Upende usimame, upende udondoke, lakini jibu, huyu ni Mungu. Serikali yako unayo kwenye kichwa chako mwenyewe. Uamuzi kwamba nisimame au nife, unao mwenyewe. Hakuna mjadala. Huyu ni Mungu. Yanageuka maji hapa, hakuna mtu aliyefumba macho, yanakuwa juisi kwa macho yenu, hakuna mtu aliyefumba macho mkaona. Kama ungefunga macho ungesema bila kwa dumu lingine ameliwekea juisi amelichukua. Kwa macho yako maji yanabadilika, unayaangalia, yanakuwa soda, yanakuwa damu, yanakuwa juisi kwa macho yako, unaona. Haya, hilizi kulipuka kwa mafuta kwa macho yako. Tafuta hilizi hapo, weka hapo, chukua mafuta weka, uone kama italipuka. Kwa macho yako moto umelipuka bila kibiriti, umeuona kwa macho yako madhabahuni hapa, alama imeisha juzi juzi hapa. Unaweza kusema uso Mungu. Kwa macho yako umeona, haulikuwa hujafumba macho, umekodoa jicho ukashuhudia hilizi linalipuliwa kwa mafuta, ukashuhudia maji yamegeuka yakawa chumvi, yakawa Juisi, soda, nini? Divai na harufu ya divai itoka wapi? Maji igeuka kuwa divai na harufu yake ya divai kabisa. Walionja yale maji, waliyaona na harufu ya divai ilikuwepo. Hatuna pa kusepea. Jibu, huyu ni Mungu, no majadiliano. Hapa mjadala uliopo ni kusimama na kusonga mbele peke yake. Songa mbele, shika kabisa ulicho nacho, usiachilie hata kidogo. Shika. Hakuna mwanadamu aliyemkimbilia Mungu akamwaibisha. No, ningeaibika mimi. Walioondoka hapo wazee wa kanisa wakasema, tuone kama atakaa nyumba ya kifahari ya milioni 2 kulipa na nusu, atahama. Nikahama pale, nikahamia nyumba ya milioni 3. Tuone watoto kama atasoma shule za hela. Tumetoka sisi wenye pesa, tuone kama atapata ada. Leo watoto wanasoma shule ya pesa nyingi zaidi ya ile. Tuone kama atakaa kwenye nyumba hiyo, na kuambia atarudi kwenye viduku vya zamani. Hatakaa hapo. Wenye pesa tumeondoka, leo niko kwangu, nyumba yangu tena kubwa. Ukimkimbilia Baba katika roho na kweli na ukaachilia roho yako, maadui zako wote wanaaibishwa, wote wanaaibishwa, wote wote. Ila unapaswa uwe mvumilivu. Kila jambo ambalo nilisema limewekwa, Mungu amelifunua. Angalia. Na baada ya kuteremka ulivyonitabiria napanda. Tuone watoto na watoa shule zetu arudishe yebo yebo. Leo wanasoma Msabe. Msabe shule ya hela nyingi. Sio kule ilikuwa ni nusu ya kule. Huko ilikuwa nusu, imeongezeka nusu nyingine juu tena nusu na robo tatu. Hayupo mwanadamu aliyeweka maisha yake mbele za Mungu. Hapo unapoona wekeza, uelewi. Sawa na mwekezaji wa kibinadamu. Unaposimama mbele za Mungu, hapo unawekeza. Siku ya kulipwa miezi 6 niliongea juzi ni mingi. Utaona mambo yanakwenda dabo dabo kwa sababu ya ustahimilivu wako mbele za Mungu. Hakuna hata mtu mwanadamu mmoja aliyemkimbilia Mungu kwa uaminifu eti akamwaibisha. No, wakati unakuja fika tu. Ukifika wakati wote waliokutukana, wote waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Kila aliyekuona feki, fala, hufai, atakutafuta na hatakuona. Huyu ni Mungu, huyu sio shetani. Huyu ni Mungu, narudia tena, huyu sio shetani. Akataa mbele ya madhabahu. Hakuna mwanadamu aliyetoa maisha yake kwa Mungu na dunia kaiacha eti Mungu amwache. Huyu sio Mungu. Huyo sio Mungu. Mwanadamu amejitenga na dunia, akajificha mbele za Mungu, akasimama kwa uaminifu mbele za Baba. Majaribu yote akapita, yote akavuka. Lazima aone mwanga wa Mungu katika maisha yake akiwa chini ya dunia. Lazima. Naongea kitu ambacho nina uhakika nacho mimi mwenyewe, nimekiona mimi mwenyewe, nimetembea mimi mwenyewe, nimeona kwa macho yangu mimi mwenyewe, najua nilipokuwa na sasa niko wapi.
Sio hadithi, ndio uongo kolea. Hakuna uongo kolea hapa. Hakuna uongo kolea. Kama ni ukweli tupu. Hakuna uongo hapa. Hakuna mwanadamu aliyejikita mbele za Mungu, akaikimbia dunia, akakaa mbele za Mungu, Baba kisha akamwacha. No. Watu mnashindwa kuvumilia. Na ndio mafikia tunamtukana Mungu. Inakuwaje, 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 inakuwaje nini? Simama muone Mungu. Pambana mapito yote. Pambana majaribu yote. Hapo unasuguliwa na Mungu. Unasafishwa, unatolewa uchafu, uwe dhahabu safi, uwe madini safi, uwe kisima kisichokauka. Uwe kisima kisichokauka, kinachovujia usiku na mchana, hakikauki. Baraka isiyokauka haipo hata siku moja. Umeacha dunia, umejikita kwa Mungu, ati Mungu akuaibishe. Kama wakati haujafika, utaona kama Mungu ameniaibisha. Wakati wa kukubariki haujafika, na Mungu hawezi akauvuta mpaka ufike. Mbona nimekaa kwa Mungu muda wote, mimi na yeye unampangia Mungu, nenda mitaani. Nenda mitaani, kafanye shughuli za kibinadamu. Mwache Mungu, maana unamharakisha. Yeye ana mipango yake, ana njia zake. Kama ni kuharakisha, tungeharakisha kina Karume angewatoa siku nyingi. Mungu haharakishwi. Ahadi yake iko pale pale tu. Akiiweka ahadi haipangui. Ila mwanadamu unaweza kaipanguka mtukana kumwacha, lakini ahadi yake haipanguliwi. Iko pale pale. Akawie afanyeje? Amekuahidi. Yeye sio Amina, yeye sio Shabani, yeye sio Musa, yeye sio Mariamu. Yeye ni Mungu aliyekutengeneza wewe, sio muongo. Ahadi za Mungu hazibadiliki. Ukiwa mwaminifu, ahadi zake hazibadiliki. Siku moja kwa Mungu ni kama miaka 1000 kwako. Mungu akifunga baraka zake, uchungu wote unaisha. Kwamba nimekaa leo na miaka fulani, basi nina nani? Na sasa nani? Wewe una miaka mingi hiyo. Kila mmoja apiganie chake. Kila mmoja nimekwambia, sioni baraka ya kitu kingine. Baraka ndio hiyo na wewe ni ya huduma uliopewa, ni ya uzee wa kanisa uliopewa, ni ya uchungaji uliopewa, ni ya ualimu na unabii. Hiyo ndio baraka, sio eti baraka yangu ipo shuleni. Hakuna kitu wewe. Wangapi umesoma na hamna kitu naona hapa? Baraka yako imekalia kwenye karama yako. Utabiri uliopewa, hiyo ndio baraka yako ambayo Mungu amekuwekea. Hizi shughuli ulizozifanya, hizo ni za muda mfupi tu, za kufanya usikose kodi ya nyumba na chakula na mavazi basi.
Imara mbele za Mungu.